Karibu sana katika kipindi chetu cha ibada, na naomba tujifunze kwa uchache sana, na leo nitazungumzia habari ya sababu ya magonjwa ya kichawi ndani ya mtu. Watu wengi wanapata magonjwa bila kujua, na haya magonjwa yametokana na nini. Lakini naomba nianze kwanza kwa kuelezea sababu hasa za magonjwa ndani ya mtu. Kwa nini mtu anapata magonjwa? Sababu ya kwanza ni asili na nyingine ni ya kiroho. Yaani kuna magonjwa ya asili ambayo kawaida unaweza ukaumwa na ukaenda ukatibiwa, na kuna baadhi ya magonjwa mengine unaweza ukatupiwa. Haya ninayozungumzia ni ya kiroho. Sababu ya pili, kuna magonjwa mengine husababishwa na dhambi. Lakini sababu ya tatu, kuna magonjwa yasababishwayo na mapepo. Lakini kitu kingine cha nne ni sababu ya laana. Na kitu kingine ni magonjwa ya kulisi. Ili uweze kupona na uweze kujua unaumwa ugonjwa huu ni kwa sababu hipi, ukisoma katika kitabu kimoja cha Wafalme wa Pili sura ya 13 na ya 14, utaona hapo palikuwa pana mtumishi wa Mungu mmoja ambaye baada ya kupatwa ugonjwa ndipo akafariki. Kumbe lengo lolote la ugonjwa huwa linakuwa limelenga mauti nyuma. Unaweza ukaumwa ukimwi, lakini lengo la ugonjwa huo ni mauti. Mimi naomba kama Mungu aishivyo, naomba nikuombe maombi wewe ambaye unanisikiliza. Hebu naomba funika macho yako. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba uzima na mtu huyu atakaponisikia siku hii ya leo akapokea uponyaji siku zote kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa kuna baadhi ya magonjwa mengine ni ya kiroho, na hayo magonjwa ya kiroho yanatokana na mapepo. Unaweza ukatupiwa pepo likageuka kwa ugonjwa. Unaweza ukatumiwa mapepo, majini, kutokana tu na aina lolote la pepo, lakini lina uwezo mkubwa sana wa kugeuka kwa ugonjwa. Watu wengi sasa hivi wanaishi katika magonjwa ya kutengeneza. Kumbe unaumwa ukimwi, lakini sio ukimwi wa kawaida. Kumbe unaumwa UTI, kumbe UTI si ya kawaida. Kumbe unaumwa malaria, kumbe malaria ya kutengeneza. Kumbe unaumwa corona, kumbe corona ya kutengeneza. Na imetengenezaje? Imegeuka kuwa pepo. Kuna baadhi ya matatizo mengine Yesu aliyakemea. Akakemea ugonjwa. Baada ya kukemea ule ugonjwa, yule mtu akapona, na alivyotoka ule ugonjwa ulikuwa unatokana na mapepo, akakemea pepo wa kifafa akatoka, na mtu akapona kifafa. Kumbe kuna baadhi ya watu wengi wanaishi kwenye matatizo kama hayo. Naomba Baba, kama Mungu aishivyo, mtu huyu anayenisikiliza, ninaomba anayesikia sauti hii, uponyaji uingie ndani yake sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo. Na ninamwombea watoto wake na kila mtu anayemuhusu hatopata madhara, kwa sababu haya maneno niliyoyasema nayatuma kwa damu ya Yesu Kristo, yakafanya ukombozi kwenye familia yake, yakafanya ukombozi kwenye biashara yake, yakafanya ukombozi kila mahali, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwa sana.